Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mkutano mkubwa wa uhuru wa vyombo vya habari unafanyika hapa London na Tanzania imejitapa kuwa mstari wa mbele katika hilo.
Miongoni mwa nchi, sio bara la Afrika, duniani, ambazo uhuru wa vyombo vya habari uko juu, unaheshimiwa na unalindwa, nikuhakikishie ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mkuu wa Umoja wa Mataifa ataka mataifa kuzungumzia masuala yanayosababisha ugaidi duniani. Kasi ya ukataji miti katika msitu huu wa Amazon inatishia kutetereka kwa hali ya hewa duniani.
Na kutoka hapa Cairo, Senegal wamekuwa nchi ya kwanza kufuzu nusu fainali ya kombe la taifa bingwa Afrika kwa kuichabanga Benin.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Vurugu dhidi ya waandishi wa habari zimefika viwango vya kutisha mwaka huu na hali sasa ni ya hatari. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kutetea haki za waandishi wa habari linalojulikana kama Waandishi Wasio na Mipaka. Kwa mujibu wa ripoti ya hivi karibuni, waandishi wa habari wanauawa, wanafungwa gerezani au hata kutekwa kwa kutekeleza majukumu yao ya kila siku kama inavyotakiwa. Mwaka 2018 kote duniani waandishi 80 waliuawa wakiwa kazini, zaidi ya 300 walikamatwa na serikali mbalimbali, huku 60 wakitekwa na watatu hawajulikani walipo katika kipindi hicho. Misri ilikuwa na waandishi wengi zaidi gerezani barani Afrika, idadi yao ikiwa ni 38, na ingawa inafahamika hakuna mwandishi aliyeuawa katika kipindi hiki barani Afrika. Ahmed Hussein Swale, mwandishi wa Ghana aliyeshirikiana na BBC kufanya uchunguzi, alipigwa risasi na kuuawa nje ya nyumba yake mjini Accra nchini Ghana. Na mkutano wa kimataifa kuhusu uhuru wa vyombo vya habari unaendelea hapa London kwa lengo la kuangazia uhuru halisi kwa waandishi na kuweka shinikizo kwa wale wanaojaribu kuwa kizingiti kwa uhuru huo. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Ni baadhi ya waandishi wa habari waliopoteza maisha yao kutokana na kazi ya uandishi wa habari, na ni miongoni mwa mambo ambayo yamejadiliwa katika mkutano huu. Changamoto zaidi ni mbili: habari ghushi au habari ambazo si za kweli. Imeonekana kwamba kuna changamoto sana wa watu kujua habari gani ni ya kweli na habari gani si ya kweli, na hasa ambapo kulipoibuka mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa hivi kila mmoja anaandika analoliamini, na ni vigumu kujua jinsi gani ambavyo vyombo vya habari halisi vilivyopo vinaweza kusaidia katika hilo. Na pili ni mazingira ya mwandishi wa habari, hasa kwa vyombo au wamiliki wa vyombo vya habari, kuwasaidia waandishi kupata waandishi wenye weledi kutokana na mapato ambayo wanaendesha vyombo hivyo vya habari. Wanategemea sana matangazo. Kwa hiyo kuajiri watu ambao wana weledi au hata kutafuta taarifa za kiuchunguzi inakuwa ngumu, kwani zina gharama kubwa sana.
Zuhra Yunus akiwa kwenye mkutano huo. Wakati huo huo, Tanzania imesema inalinda na kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa waandishi wa habari katika shughuli zao za kila siku licha ya kuwepo na tuhuma nyingi dhidi yao. Akizungumza na Zuhra Yunus, waziri wa mambo ya nje wa Tanzania Profesa Palamagamba Kabudi ametupilia mbali madai kuwa vyombo vya habari Tanzania vinaminywa chini ya utawala wa Rais John Magufuli.
Sio kweli, la hasha. Hayo ni balagha au maneno ya mtaani, na ndio moja ya uhuru ambao Tanzania upo. Tanzania mtu ana uhuru hata wa kusema hayo. Sio kweli hata kidogo. Miongoni mwa nchi, sio bara la Afrika, duniani, ambazo uhuru wa vyombo vya habari uko juu, unaheshimiwa na unalindwa, nikuhakikishie ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukizungumzia swala la Tanzania, inaonekana kuna hofu kubwa sana miongoni mwa waandishi wa habari, hasa wanapoikosoa serikali.
Si kweli. Wenye hofu wana hofu zao, lakini nikwambie, soma magazeti ya leo yote, kwa sababu Tanzania mpaka sasa tuna magazeti yanayotolewa kila siku 226. Na ukiangalia wingi wa vyombo vya habari, aina ya vyombo vya habari Tanzania, vyote vina uhuru.
Katika awamu hii inaonekana kwamba vyombo vingi vya habari vimejikuta aidha vinasitishwa kwa muda, vinafungwa au vinatozwa sana faini.
Hakuna chombo cha habari kilichofungwa. Yako magazeti yaliyofungiwa, na hayo yote yaliyofungiwa, hakuna yaliyofungiwa moja kwa moja.
Magazeti ambayo yamefungwa.
Yako yaliyofungiwa kwa siku 7.
Lakini hao waliofungiwa chini ya sheria ya Media Services Act wana haki ya kukata rufaa kwa waziri, na wasiporidhika na maamuzi ya waziri wana haki ya kukata rufaa mahakamani.
Tukizungumzia usalama wa waandishi wa habari, kuna mambo mengi ambayo yametokea waandishi wa habari, na moja ni la kupotea kwa Azory Gwanda ambaye alikuwa yupo kazini akiripoti masuala mauaji Kibiti. Imefikia wapi?
Niseme kwamba hali ya Kibiti ilikuwa tete, na ni jambo ambalo katika maisha yetu yote toka tupate uhuru hatujawahi kupita katika kipindi kigumu kama kile. Na sio Kibiti tu, Mkuranga na Kibiti, watu wengi wameuawa. Tena waliouawa wengi ni polisi wameuawa, viongozi wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi wameuawa, na Azory Rwanda, Azory amepotea. Lilikuwa ni hali ambayo hatukuizoea, hali ambayo hatukuitarajia. Lakini serikali imechukua hatua ya kuhakikisha kwamba usalama unarudi katika maeneo yale, na sasa Rufiji kunaendeka, kunafikika, watu wanaishi na kuwa na uwezo wa kuyashughulikia.
Naam, lakini Azory alikuwa na ripoti kuhusiana na matukio hayo, lakini kapotea na mpaka leo serikali haijatoa taarifa yoyote.
Na polisi walikuwa wanalinda katika maeneo hayo ili Azory asipotee, lakini na wao wameuawa. Kwa hiyo si jambo ambalo ni jepesi kama unataka kulisema. Azory amepotea, lakini polisi waliokuwa wanalinda eneo hilo ili Azory na wengine wasipotee wameuawa, tena wameuawa kikatili.
Kwa hiyo uchunguzi umefikia wapi mpaka sasa hivi, au hamna uchunguzi kabisa?
Hakuna serikali ambayo mambo hayo yakitokea haifanyi uchunguzi, lakini hakuna uchunguzi unaowekwa hadhi wazi.
Kwa hiyo hata familia yake unaweza usishuhudie mwili wa mtu wao, sio?
Ukipatikana utapewa, kama ambavyo miili mingine iliyopotea ilipopatikana imepewa. Niseme hakuna hila katika hilo, kwa sababu ni jambo ambalo serikali haikupanga, na kwamba haikupanga ndio maana waliokufa wengi na waliouawa wengi ni watumishi wa serikali na ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi katika eneo la Rufiji, ambao ndio chama kinachotawala,
Na kwa nini wao? Mmejua kiini?
kinachunguzwa.
Profesa Palamagamba Kabudi huyu akizungumza na Zuhura Yunus. Ukitaka mahojiano hayo kwa urefu zaidi unaweza kuyapata katika YouTube ya BBC Swahili. Vile vile habari zaidi kuhusiana na mkutano huu ambao unafanyika hapa London unaweza kupata moja kwa moja taarifa kuhusiana na mkutano huu kupitia simu yako ya mkononi kupitia bbc.com/Swahili. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Marekani imeishutumu Iran kwa kutokuwa wazi kuhusu mpango wake wa nyuklia. Shutuma hizi zimetolewa kwenye mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa kuhusu nyuklia. Katika maelezo yake kwa shirika la kudhibiti silaha za nyuklia, Marekani imesema hakuna sababu yoyote kwa Iran kutanua mpango wa nyuklia. Iran imesema imekiuka viwango vya mpango huo uliofikiwa mwaka 2015. Iran inataka Ulaya kulipa fidia kwa athari ya vikwazo vya Marekani kwenye uchumi wake. Balozi wa Uingereza nchini Marekani amejiuzulu baada ya kutokea mzozo wa kidiplomasia. Sir Kim Darroch amesema hali ilivyo sasa ni vigumu sana kutekeleza majukumu yake. Ameutaja utawala wa Trump kuwa ni wa hovyo na wa kizembe. Rais Trump amesema hatoshughulika naye tena. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amesema amesikitishwa na kuwa serikali nzuri inahitaji wafanyakazi wa umma kutoa ushauri kamili na wa kweli. Album mpya ya msanii wa Marekani Beyonce yenye muziki mahususi kwa ajili ya filamu mpya ya Disney ya The Lion King utakuwa na mahadhi na midundo ya Afrika. Hii ni kwa mujibu wa kampuni hiyo ya kutengeneza filamu. Sehemu ya wimbo wa Beyonce Spirit imetolewa jioni hii ikiwa na maneno kadhaa ya Kiswahili. Maneno hayo ni uishi kwa muda mrefu mfalme. Albamu hiyo inatarajiwa kutoka Julai 19. Na serikali kutumia mabavu na matumizi mabaya ya madaraka yanaweza kuwa ndio chanzo cha kuenea kwa itikadi kali. Hii ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres aliyekuwa akizungumza kwenye mkutano wa kupambana na ugaidi unaofanyika mjini Nairobi nchini Kenya. Ameziomba nchi washirika kukubali na kupambana na vyanzo vinavyosababisha ugaidi. Ferdinand Omondi amehudhuria mkutano huu na ametuandalia taarifa hii.
Hili ni kongamano la kwanza ambapo washirika wote wa Umoja wa Mataifa walialikwa kuhudhuria, na katibu mkuu aliweza kuwakumbusha watu kwamba ugaidi una sababu zake na kutaja uongozi mbaya na pia kutengwa kwa baadhi ya raia kama baadhi ya sababu hizo. Kisha akawasifu akina mama ambao wanaishughulisha na kupigania usawa, na pia akaweza kuwaomba mataifa ya shirika kuzidi kuchangia hela ambazo zinatumiwa kupambana na ugaidi.
I deeply believe that
Ninaamini kwamba majeshi ya kulinda amani barani Afrika na juhudi za kupambana na ugaidi yanapaswa kuwa udhamini na mamlaka wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na kuungwa mkono na msaada wa kutosha wa kifedha.
Backed by sufficient, predictable and sustainable financial support, mainly through assessed contributions.
Makabiliano dhidi ya ugaidi sio kwa kutumia nguvu tu, bali kuna majadiliano. Na hapa Rais Uhuru Kenyatta aliweza kuwaeleza walioshiriki kongamano la leo jinsi Kenya imeweza kutumia mpango wake wa kuwarejesha wale ambao tayari walishakuwa magaidi kuwa raia wanaotii sheria.
Over the last 3 years, Kenya has prioritized this area
Ndani ya miaka michache iliyopita, Kenya imeipa kipaumbele jukumu lake kwa kuweka zana za kisheria na sera pamoja na kushirikiana na makundi ya kijamii na asasi za kiraia. Tayari tumeona matokeo mazuri katika ngazi zetu, yakiwemo makundi ya watu wengi ambao wamechagua kuachana na ugaidi na kuongoza vita hivi dhidi ya ugaidi ili kuwaokoa wengine waliojitosa katika itikadi kali.
and leading the fight to similarly rescue others who remain trapped in the throes of extremism.
Hapo kesho ni vijana ambao watachukua usukani na watakuwa wakijadiliana jinsi wao wanaweza kushirikiana na serikali pamoja na mashirika ya kimataifa ili kuchangia kivyao vita hivi dhidi ya ugaidi. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Ripoti ya hivi karibuni ya shirika la kutetea haki za waandishi wa habari, waandishi wasio na mipaka, imeonyesha jinsi waandishi wanavyouawa, kufungwa gerezani na hata kutekwa kwa kufanya majukumu yao ya kila siku. Vurugu dhidi ya waandishi wa habari zimefika viwango vya kutisha mwaka huu na hali sasa ni ya hatari. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amewaomba wanachama kukubali na kushughulikia sababu zinazochangia ugaidi. Akizungumza katika ufunguzi wa mkutano wa kupambana na ugaidi nchini Kenya, Guterres amedai vurugu na matumizi mabaya ya uongozi ndio sababu kuu zinazochangia ugaidi. Naam, kombe la mataifa ya Afrika, kwanza waliwafunga Tanzania, wakawafunga Kenya, wakawafunga Uganda na sasa wameingia nusu fainali. Dayo Yusuf yuko Cairo.
Salim, ni kweli hapo Salim alikuwa akizungumzia Senegal ambapo leo mechi za robo fainali za AFCON zimeanza. Muda mfupi uliomalizika, Teranga Lions hao ambao Salim amewataja walinguruma katika wavu wa Benin na kwa bao kali sana la Ghana katika dakika ya 70 wakaweza kuibuka washindi. Senegal wameshambulia kombora baada ya kombora, lakini ni wazi kwamba mpangilio wa 4-1-4-1 uliwapa Benin ulinzi mkali sana. Hata hivyo mwishowe wameshindwa nguvu na Senegal wakaweza kuibuka washindi kama ilivyosema bao 1-0. Senegal ni miongoni mwa timu zenye viwango vya juu zaidi barani Afrika chini ya kocha Aliou Cisse, wakiwa na majina mazito vile vile, lakini Benin wamebanduliwa wakiwa wamejitahidi, kwani mara yao ya kwanza kabisa kuwahi kufikia awamu hii, na kwa namna walivyocheza bila shaka inaonekana kwamba ni timu ambayo watu watakuwa wanahofia katika mashindano yajayo. Mechi inayofuata baadaye ni mabingwa mara tatu wa kombe hili Nigeria wakichuana na Bafana Bafana wa Afrika Kusini ambao walirusha cheche barani kote na kuingia robo fainali baada ya kuwang'oa wenyeji Misri mbele ya mashabiki 80,000. Mechi yao inachezwa uwanja wa kimataifa wa Cairo. Nigeria waliingia robo fainali baada ya kuwashinda mabingwa watetezi Cameroon 3-2 mjini Alexandria. Naam, kesho robo fainali itakuwa inaendelea ikiwa siku ya mwisho ya mashindano haya ya robo fainali. Madagascar watavaana na Tunisia na kocha wake Nicolas Dupuis anataka timu yake iendelee kufuatia ndoto zake kwa kuwa pamoja zaidi baada ya kushangaza AFCON ya mwaka huu na kufuzu kuingia robo fainali wakiwa wanashiriki kwa mara yao ya kwanza. Moja ya majina makubwa washambuliaji wanaocheza Ulaya ambao wamefanikiwa kuwika na timu zao ni Mwalgeria Riyad Mahrez. Wengine Mohamed Salah wa Liverpool na Hakim Ziyech wa Ajax hawakung'ara msimu huu baada ya timu zao Misri na Morocco kutolewa kabla hata ya kuingia robo fainali. Kesho Ivory Coast dhidi ya Algeria. Na kama mambo yangekwenda kwa namna walivyonuia, basi mashabiki wa Misri leo timu ya taifa ingekuwa imepambana uwanjani na Nigeria baada ya usiku, lakini walitolewa. Tayari kuna baadhi ambao wanajuta kununua tikiti za robo fainali, kisa na maana kwamba timu yao ya nyumbani haipo katika shindano hili tena. Je, ni desturi au ni hasira ndio inawafanya sasa waamue kwamba hawatakwenda uwanjani? Nimekwenda awali kuchunguza hilo.
Ni Jumamosi katika mitaa ya Cairo. Mashabiki wa soka wa Misri wamepigwa na butwaa na ni wazi katika nyuso zao.
Huu ni wakati waliposhuhudia timu ya taifa ikibanduliwa juu juu na kwa mara ya kwanza katika miaka 15 kukosa fursa ya kushiriki robo fainali ya shindano kubwa zaidi ya soka Afrika. Afrika Kusini iliwaacha wengi vinywa wazi kwa ushindi wa dakika za mwisho wa 1-0 dhidi ya wenyeji Misri na kuwalazimu kuachia mapema shindano hili la ubingwa wa Afrika. Baadhi ya mashabiki wa Misri walikuwa na imani sana ya ufanisi wa timu yao kiasi kwamba walikwenda na kununua tikiti za awali za robo fainali wakitarajia kukutana na Nigeria. Sasa wanazo tikiti mkononi, ima wachague kwenda katika mechi ambayo hawapendelei timu yoyote au wapoteze kabisa pesa hizo za tikiti kukosa kwenda mechi hiyo. Na hilo haliwezekani, kwani kwa gharama ya pauni 500 kila tikiti, ina maana kwa raia wa Misri wa pato la chini, hii ni takriban robo ya mshahara wake wa kila mwezi. Na BBC imepata habari kuwa baadhi ya mashabiki sasa wanadai kurudishiwa pesa zao kutoka kwa wasimamizi wa AFCON au hata kuziuza tikiti hizo mtandaoni bila mafanikio yoyote. Lakini mbona mashabiki wa Misri wanaona ugumu kuhudhuria mechi ambazo hazihusishi timu yao?
I would say if the tickets were a little less expensive than they are, we would have seen better turnout in the majority of the games.
Naweza kusema iwapo bei za tiketi zingekuwa nafuu, kungekuwa na watu wengi zaidi uwanjani.
Some of them were all right, like in Algeria, Senegal, for example, Cote d'Ivoire, Morocco, but it would have been better with less expensive tickets.
Baadhi ya mechi zilikuwa sawa, yaani Algeria na Senegal au Ivory Coast na Morocco, lakini ingekuwa bora zaidi za ilivyo sasa.
I think some of the fans are going to show up in the stadiums, but it's going to be totally different from what we would have seen in the quarterfinals, semifinals.
Nadhani baadhi ya mashabiki watahudhuria, lakini bila shaka itakuwa tofauti kabisa na kama Misri wangekuwa wamefuzu.
Inaonekana kuwa kushindwa kwa Misri katika AFCON ni kovu la juu tu. Baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba kidonda haswa kipo ndani ya timu na kimekuwepo kwa muda mrefu sasa.
لا فارق معاهم. أنا واحد شخصيا سبت كل حاجة وسافرت وراهم السودان، بس أنا كنت حاسس ان الجيل ده بيمثلني.
Zamani nilihisi timu ya taifa inaniwakilisha mimi, lakini sasa kila kitu kimebadilika.
أنا في الجيل بتاع دلوقتي ده أنا مش حاسس الكلام ده خالص، حاسس ان هم واخدين الموضوع إحنا جايين المنتخب يعني إيه، نتفسح وشهرة واعلانات واه ماشي بنحب المنتخب، بس يعني الموضوع مش متاخد بحرقه.
Wachezaji wanaingia uwanjani kwa maslahi yao tu, kutafuta umaarufu na kusaini mikataba ya biashara. Hawajali mashabiki wao wala mechi yoyote.
أنا بحضر الماتش بوازع وطني، مش.
Mimi nimekuwa nikifuatilia mechi kutokana na uzalendo wangu kwa taifa tu, sio kuwa nashabikia timu ya taifa. Sipendi kamwe wanavyocheza siku hizi. Nawashabikia kwa kuwa tu mimi ni raia wa Misri.
Haijalishi mashabiki wa Misri wawe uwanjani au wasikuwepo, jukwaa lipo tayari katika uwanja wa kimataifa wa Cairo kwa fainali tarehe 19 Julai. Sasa swali ni moja, je, kuwepo majina mengine maarufu katika mtanange huu kutatosha kujaza zaidi ya viti 70,000 ifikapo siku hiyo?
Naam, katika habari zaidi kwamba makamu wa rais wa chama cha soka nchini Burundi amekamatwa akisubiri uchunguzi baada ya kutoweka kwa fedha za marupurupu ya wachezaji wa timu ya taifa ambao walikuwa Misri hivi karibuni wakishiriki michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza kabisa. BBC inafahamu kuwa Habimana Aimable ambaye anafahamika pia kama Marandura amewekwa kizuizini tangu Jumamosi iliyopita. BBC imejaribu kuzungumza na polisi wa Burundi bila mafanikio, lakini mjumbe wa chama cha soka Burundi FA ambaye alipendelea kutojulikana amethibitisha habari hizi. Mjumbe huyu amesema kwamba Bwana Habimana alikamatwa pamoja na wafanyakazi wengine wawili wakati uchunguzi unaendelea. Timu ya taifa ya Burundi Intamba Murugamba ilikuwa ikishiriki michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza kabisa ilitolewa katika hatua ya makundi. Naam, na kufikia hapa basi mimi kutoka hapa Misri na nawa mikono kuwarudisha kwake Salim Kikeke nikiwa nakimbilia mechi ya Nigeria na Afrika Kusini. Kwako Salim.
Asante sana Dayo, kesho tutatuambia hiyo jezi uliovaa ni ya taifa gani. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Na miongo kadhaa ya juhudi za kuhifadhi msitu wa Amazon nchini Brazil inageuzwa kwa kipindi cha miezi michache tu. Kwa mujibu wa maafisa katika nchi hiyo, kumekuwa na kasi isiyokuwa ya kawaida ya kukata msitu tangu uchaguzi wa Rais Bolsonaro mwezi Januari. Misitu ina umuhimu mkubwa katika kuratibu tabia nchi na hali ya hewa duniani, kwani inatengeneza 20% ya hewa yote ya oksijeni ya dunia. Kila baada ya sekunde 60, eneo la uwanja wa mpira wa miguu katika msitu wa Amazon nchini Brazil inakatwa. Zawadi Machibi anatusimulia zaidi.
Utajiri wa uoto wa kijani unaovutia zaidi kwa makazi ya viumbe duniani. Mabilioni ya miti inahifadhi hewa nyingi ya ukaa na inasaidia kupunguza joto duniani. Lakini taswira ya ardhi tupu na magogo yaliyokatwa imekuwa ya kawaida. Magogo makubwa ya miti imekuwa ikikatwa kwa miongo kadhaa, eneo moja la msitu baada ya lingine, na miti mingi imekatwa kwa ajili ya kilimo. Lakini kumekuwa na kasi kubwa kwa sababu ya shughuli za kimaendeleo. Rais mpya wa Brazil Jair Bolsonaro alichaguliwa kwa ahadi ya kuidhibiti Amazon. Amewafurahisha wafuasi wake kwa kuzungumzia sana kuulinda msitu. Maafisa wake wa mazingira wana wasiwasi, lakini amewazuia wasiseme chochote hadharani. Hivyo tumekutana na afisa mmoja kwa siri, uso wake umefichwa na sauti kubadilishwa. Anasema serikali inajaribu kufunika upotevu mkubwa wa msitu.
Eles não querem que a gente fale porque nós vamos falar a verdade.
Hawataki tuzungumze kwa sababu tutasema ukweli kwamba eneo la hifadhi limevamiwa na limeharibiwa.
Nós vamos falar que as unidades de conservação estão sendo invadidas e estão sendo destruídas.
Juu hapa mwonekano ni wa kipekee kwa kile kinachoonekana kama bahari ya kijani. Hii ndio fahari ya msitu mkubwa zaidi duniani. Tatizo ni kwamba unakatwa zaidi na zaidi. Ni vigumu kuamini, lakini eneo la ukubwa wa uwanja wa soka linakatwa kila dakika. Inamaanisha kuwa msitu ambao ungekuwa eneo la viwanja vya soka zaidi ya 2000 unapotea kila siku, na zote ni dalili za kiwango cha uharibifu unaoongezeka. Mifugo ni moja ya sababu kubwa ya misitu kukatwa. Ng'ombe wanachunga katika eneo la msitu. Nyama ya Brazil inahitajika sana duniani kote, na maono ya rais ya kupanua kilimo hapa yanawafurahisha wakulima. Mapinduzi ya kilimo yanafikia kiwango cha kuivamia Amazon, lakini serikali inataka kuona kikiongezeka na inapunguza makali ya sheria za kulinda msitu huu. Tunaambiwa tuwahoji mawaziri wawili kuhusu hili, lakini wote wamekataa. Kinachosikika zaidi hapa ni kuwa ni Brazili peke yake inayoweza kuamua nini cha kufanya kuhusu msitu huu, hakuna mwingine. Lakini ukweli ni kuwa kadri miti zaidi inavyozidi kukatwa, ndivyo tunavyozidi kupoteza vitu vinavyoratibu joto duniani. Kwa hiyo kile kinachotokea hapa katika miaka ijayo kitakuwa na athari kubwa zaidi ya Brazil. Zawadi Machibya, BBC.
Na kabla ya kukamilisha matangazo usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa shirika la kutetea haki za waandishi lijulikanalo kama Waandishi Wasio na Mipaka linasema vurugu dhidi ya waandishi wa habari zimefika viwango vya kutisha mwaka huu na hali sasa ni ya hatari. Ripoti ya hivi karibuni imeonyesha jinsi gani waandishi wanauawa, kufungwa gerezani au hata kutekwa kwa kutekeleza majukumu yao ya kila siku. Antonio Guterres, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, amedai vurugu na matumizi mabaya ya uongozi ndio sababu kuu zinazosababisha ugaidi kuanza. Katibu mkuu huyu amewaomba wanachama kukubali na kushughulikia sababu zinazochangia kuwepo na ugaidi. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi kesho muda na wakati kama huu kwa matokeo yote ya AFCON unaweza kuyapata katika bbc.com/Swahili. Mimi ni Salim Kikeke, usiku mwema, alamsik.